Ni miaka 21 imepita tangu mkasa wa ajabu wa ndege ya JetBlue Airways Flight 292 kutokea, tukio ambalo linabaki kama mojawapo ya matukio ya kusisimua zaidi kwenye usafiri wa anga. Ndege hiyo iliondoka mnamo Septemba 21 mwaka 2005 kutoka Hollywood Burbank Airport kuelekea New York. Abiria 146 walikuwa kimya, wengine wakitazama nje, wengine wakijisomea vijitabu vya hapa na pale, huku wahudumu sita wakijitayarisha kutoa huduma na kuhakikisha usalama wa kila mtu, na kila kitu kilionekana kuwa kiko sawa sawia. Lakini ndani ya chumba cha marubani, Captain Scott Buck, rubani mwenye uzoefu wa kurusha ndege zaidi ya masaa 10,000 angani, aligundua kitu. Alianza kuona ishara isiyo ya kawaida kwenye dashboard, kwani tairi la mbele la ndege lilikuwa haliko sawa kama inavyotakiwa. Lilikuwa limegeuka nyuzi 90 upande. Moyo wake ulianza kudunda, lakini Captain Buck hakupanic. Kwa utulivu wa ajabu alimgeukia rubani mwenzake msaidizi David Rasler na kusema, "We have a problem," yani kuna tatizo. "Nose gear is sideways," yani gia ya tairi la mbele liko upande. "Prepare for emergency procedures." Badala ya kutua mara moja, aliamua kuzunguka angani kwa takriban saa 1 na dakika 40 kupunguza mafuta, kwani alijua akitua na mafuta hayo mengi huenda ndege ingelipuka. Wakati ndege ikizunguka juu ya Los Angeles, abiria walikuwa bado hawajashtukia mchezo, lakini baada ya muda waliona wakizunguka tu angani, kwani walitakiwa kutua saa 6 na dakika 30 mchana, lakini mpaka muda huo ndege ilikuwa ikizunguka tu angani, ndipo wakagundua ndege ina hitilafu. Kwa njia ya utulivu na bila kuwasababishia hofu isiyo ya lazima, Captain Scott Buck aliwataarifu abiria kuhusu tatizo la tairi la mbele na kuwataka abiria kuwa watulivu na kusali kwa muumba wao. Ndege ilielekezwa kutua uwanja wa Los Angeles International Airport na magari ya zimamoto na timu za dharura tayari yakiwa kando ya runway. Abiria walishika viti vyao, baadhi wakifumba macho na wengine wakishikilia mikono ya viti vyao. Mwishowe Captain Buck alitoa agizo la mwisho, "Cabin crew, prepare for landing, brace yourself." Ndege iliendelea kushuka taratibu huku tairi za nyuma zikigusa kwanza, zikasababisha msuguano mkali huku pua ya ndege ikiwa juu. Sekunde hizo kwa abiria zilionekana kama kiama. Cheche kidogo zikachomoza chini ya pua, moshi mdogo ukasambaa. Lakini Captain Buck aliendelea kudhibiti ndege na kwa ustadi wa ajabu. Mwishowe ndege ilisalia salama na hakuna aliyekufa, hakuna majeraha makubwa, na abiria 146 walitoka wakiwa salama ndani ya tukio hilo la ajabu la tairi la ndege kupinda wakati ndege ikitakiwa kutua. Tukio hili linasalia kama mojawapo ya matukio ambayo yasiyosahaulika katika usafiri wa anga.